Nataka niongeze ya kwamba najua ni uchungu kwa wale ambao wanafanya biashara ya halali kwa kutumia pikipiki, lakini pia ni uchungu kwa wale ambao wanapoteza wapendwa wao. They will bear with us because hiyo ndio hatua maalum ambayo tuliona inafaa. Kwa hivyo ningependa niombe viongozi, ni wasomi pia, ni watu ambao wanasikizwa kwa jamii. Nataka sisi kama komiti ya security tunaomba watu ambao ni watu wa kuaminika na wawe honest. Kwa mikutano mingi ya mazungumzo ama ya amani huwa nasema hivi, ni mzuri mtu aseme a support process ya kuleta amani ili watu wajue, kuliko mtu ajifanye kuwa ana support lakini huko ndani ako na dukuduku kwa roho yake. Nataka sisi tujitolee na tujue kwamba tumepoteza maisha, tumepoteza mali, na zaidi ya hayo tumepoteza wakati ambayo tungefanya mambo ambayo inaweza saidia watu ya Marsabit. Lakini jambo muhimu ambayo ningependa niwaombe pia watu wa Marsabit ni kuwa ushirikiano na maofisa wa usalama ni jambo la maana na maalum sana. Ushirikiano kwa namna gani? Peana taarifa for action. Security ni tunasema ni collective responsibility, si ya mtu mmoja, ni ya sisi wote. Na hata mambo ambayo inatufanya tukose hata kushika wahalifu ni kuwa ile information ambayo inaweza fikia maofisa wa usalama haitoki kwa jamii. Sisi tumekuwa watu ambao tunaficha uhalifu, na hiyo haiwezi saidia sisi. Hatua zozote ambazo zinachukuliwa na viongozi ama watu binafsi wa Marsabit ya kuhakikisha kwamba kuna usalama kupitia mazungumzo, sisi kama kamati ya usalama tunaunga mkono kikamilifu. Na niongeze kusema ya kwamba njia ya mazungumzo na masikizano ni njia bora zaidi ya kuleta amani ya kudumu. Tukiwa na misukosuko ama mapigano, sisi wote tunapoteza. Na vile hali sasa iko mjini, watu wamefunga biashara, familia wamerelocate, maofisa wengine wa serikali hata wamefunga maofisi, hakuna huduma inatolewa kwa sababu ya uoga. Hiyo ndio jambo ambalo linaleta hata taharuki zaidi.